Sasa bosi, wajua nini? Nimeshachoka.
Umechoka na nini?
We kunitoa kwetu, nje nioshe vyombo, nipike na nifue tu basi tumalizana. Wanipa kazi nyingi sisi tulizokubaliana. Haya, wanaambia mie nende nikashinde dukani, nikirudi dukani nipike, na kama pia nimeondoka.
Sasa wewe duka letu, unajua kama duka ndo nalo tulitulisha sisi humu ndani. Mimi nimeenda ofisini, nani dadako hayupo dukani, akakae nani na kati hamna mtu. Ukakae wewe mule ndo unamotoka mshahara wako wewe. Bila kukaa dukani utalipwa wewe?
Sasa tatizo kazi nyingi, pesa kidogo. Haya, mie nifue mie, nipike mie, nioshe vyombo mie, nikashinde dukani mie, na nikichelewa kurudi pia unanigomba. Haya, nifanye nini?
Tatizo ushakuja, ushaanza kujua mji, sijui umepata vishawishi wapi, sasa unaanza sasa unataka Kwa hiyo shida yako usifanye kazi humu ndani. Ukae ule dukani usiende kukaa.
Mfanye kazi zilizonileta tu.
Sasa kilichozidi kwenda dukani ndio unaona tabu wewe.
Kwa sababu nguo nyingi jamani, mpaka nguo za nkeo za ndani mimi nzifue.
Sasa umekuja kufua, nini maana ya kufua? Ungeambua kuanika ungekuwa unazianika.
Kufua kutenganisha nguo.
Ndo sasa unatakiwa uzifue. Sasa kama unaona hizi kazi unaona nyingi, sasa na kuna nyingine. Kwa sababu sasa hivi itakuwa na ruti kubwa na nawahi kutoka natoka saa 11. Kwa hiyo wachukue watoto wapeleke skuli alafu wachukue warudishe nyumbani.
Ehe.
Mimi ndo bosi wako, sawa?
Wanaambia hivyo, mshahara wenyewe kwa mwezi 10,000. Mshahara gani huo?
Sasa wewe 10,000 unaona kidogo, ulivyokaa kijijini ulikuwa unaipata 10,000.
Basi ninachotaka niongeze mshahara
Hiyo ndo pointi yako. Mimi mshahara sikuongezi. Umetoka kijijini tumekubaliana kabla hujaja kwenye simu. Ulisema nikulipe bei gani?
10,000.
Nikakwambia kuna kufua, kuna kupiga deki, kuna kusafisha nyumba, yani mpaka kuosha vyombo, yote nilikwambia hayo.
Naona kazi zishakuwa nyingi.
Sasa zimekuwa nyingi vipi na ndo kazi ndo hizo hizo za ndani?
Mie asubuhi nikiamka mie nioshe gari. Hiyo gari yenyewe sipati mpaka nipande juu kule. Nikipanda kule juu wanaambia nishuke.
Sasa wewe huoni fahari?
Haya, nifanye nini?
Hebu niambie, huko kijijini kwenu ulipokuwa ukikaa, ushawahi kuona gari ukaja ukaikamata kwa unaichezea kama vile?
Hata kama sijawahi.
Sasa hebu
Basi uniongeze mshahara.
wewe, mimi najua pointi yako tu, ongezwe mshahara. Mshahara sikuongezi na kazi utazifanya.
Basi nitakushitaki.
Ukanishitaki? Nataka uguse ule mlango alafu uone inakuwaje. Gusa ule mlango, na ukigusa mlango nakwambia hufiki popote, nakuja na kuvuruga kweli kweli.
Basi kama hutaki mpa nauli nende zangu.
Nauli sikupi. Nauli ya kwenda zako sikupi.
Aha. Nyie ndio wale mabosi mnawachukua watoto za watu kijijini kuja kuwafanyisha kazi huku mjini, lakini mkifika huku mwawageukia, mwawapa kazi.
Na nyinyi ndo wale mkisikia kuna kazi mnasikia mjini kuna kazi, mnajitoa mbio mbio. Mimi nataka. Mkifika sasa mnaanza oh sijui kazi hivi sijui kazi. Si umetaka mwenyewe mshahara kwani hatujakubaliana mimi na wewe?
Ehe, tunkubaliana.
Maana afadhali ungekubaliana na dada yako, lakini umeongea na mimi mshahara kiasi fulani na ukakubali. Leo unaniambia nini? Nakwambiaje? Hapa hutoki uendi popote.
Ehe.
Hapa huendi popote.
Wajua mimi nakuja kizembezembe.
Wewe hata uje kivipi? Huendi popote.
Sasa kwa taarifa yako nitaka nikwambie, nakuja na bomu ndani.
Nakwambiaje? Umekuja na nini?
Nakuja na bomu. Kwa taarifa yako nilikotoka kwetu naaga. Nakuja na bonge la herizi la pata hapa. Watoa macho utayatoa vizuri alafu utayaingiza ndani. Nakuja na herizi la pata hapa.
Sasa
Sasa kunjua mimi nakuja kizembe.
subiri basi.
Endelea kunitolea ukali, endelea.
Hebu subiri tuongee kwanza tuelewane.
Yaani ukinikorofisha tu.
Kwani hebu subiri tuelewane. Sasa mimi nataka tuongee vizuri mimi na wewe. Hapo kwenye masuala ya herizi kwanza tuongee vizuri tuelewane. Umekuja na herizi?
Sitaki.
Tuongee shemegi yangu. Hebu tuongee kwa sababu ukisema umekuja na herizi na nyumba yangu hii, ukinitilia herizi mimi utakuwa ushanimaliza. Tusifanye tena unakuja na herizi umeweka wapi kwanza? Hebu niambie umeweka wapi bomu lako?
Mimi sikwambii na wala siwezi nikakwambia.
Umeleka wapi niambie?
Sikwambii.
Kwani mimi si ndo mwenye nyumba?
Ehe.
Na wewe ndo mfanya kazi wangu.
Ehe.
Ukipata shida huna mbi? Basi.
Nakwambia lakini ndo maana yake kama hiyo wanitolea ukali.
Haya. Nikuulize kitu kimoja. Kwani kwenu bei gani nauli?
Nauli? Wewe lete pesa. Na mshahara wangu hujanilipa miezi mitatu, 30,000 ya usumbufu, nayo pia 30,000, 60,000.
Sio nilete pesa.
Hapo kwa taka gari, nikifika kwetu kwa
Sasa hayo mabomu umeweka sehemu gani au mabomu umeweka sehemu gani?
siwezi nikakwambia. Kwanza 60,000 zangu, halafu ukishashuka gari kwa taka boda boda.
Zote nitoe mimi hizo.
Boda boda 5,000. Ehe.
Zote nitoe mimi.
Kwani alivyokwenda kunichukua kanichukua nani?
Nipunguzie basi.
Sikupunguzii.
Alo nigongea geti kwa jiwe.
Mi ndo nimeona ukigonga kwa jiwe utasikia. Basi mi niko na shida.
Sasa hizo shida wewe ndio nigongea geti kwa jiwe, mkono huna.
Mi sijajua, nilijua unagonga na jiwe ndo mtu anasikia.
Kwani wewe unatokea wapi hasa?
Mi naitwa Mjinga Faki, natokea kijijini na shida ya kazi. Maisha ni magumu kijijini. Kama kutakuwa kuna kazi unisaidie nifanye kazi nipate japo riski, nitafurahi sana.
Amawe lo jinalo ujinga faki.
Ehe.
Ujinga kweli wewe. Ela siku nyingine nakwambia. Wewe geti ukiona geti, geti haligongi kwa jiwe. Geti wazinga kengele wabonyeza. Unisikia? Salama ni kwa hapa hitilia maji bustani. Ela jengine kuhusu kazi. Mimi mwenyewe nina shida mfanya kazi hasa kwa ajili ya gadeni na mambo mengine. Hapa mimi sitoi kazi kiholela. Kwanza huko kijiji tutokea choe. Kijiji gani?
Nimetokea huko Mchomeke.
Mchomeke. Haya. Ela sasa siwezi kuajiri hivi hivi. Unisikia? Mpaka nijiridhishe ndo kuajiri.
Haina haja kujiridhisha kwa sababu mimi ni mwaminifu na nitafanya kazi kwa bidii na kwa moyo.
Uaminifu hayo maneno yo na huko kijijini kwenu. Hapa ni mjini. Mie na darumini yangu. Nikaichukue nije nikuangalie, ukiniridhisha kazi kushapata. Kama haniridhisha kazi kushakosa.
Haya.
Waitwa nani? Mjinga faki.
Ehe.
Ah, subiri kidogo hapo. Usijengia ndani nakwambia.
Haya.
Haya. Darumini yangu ni hii. Koja kwanza nkuchunze njue. Wajua hii wazungu wanaipa masharti mazito. Na sharti ile mpaka ulale. Sasa hii ndio shida. Ah. Jafanya. Mwambia tena hii bala hasa.
Kwa nini bosi?
Ah. Yeah. Ah. Wewe untu au zirali kunitoka kijijini waja nitoa roho?
Kwani umeona nini?
Kwani hakuna naona nini? Nilichokiona mie kwamba wewe safari hii kazi huna umu. Tena nakuogopa hasa. Au usinisogelee.
Samahani bosi. Nataka nione hicho unachokiona na mie.
Ngojea kwanza. Mimi nakwambia vipi? Shika hii ndugu angalia. Jione mwenyewe. Kwa hivyo huoni hiyo sheria mpaka ulale. Lala hiyo masharti mpaka ulale ndo uone. Wafikiri wazungu wajinga. Jamaa. Wewe ndo wataka kazi wewe. Hivyo ndivyo ikavyo.
Ushaona?
Eh?
Wewe Israeli kuntoka kijijini hajanitoa roho ndavyo.
Ha.
Mpayo ndude yangu mie.
Mama. Asalala. Mtume wangu we.
Ushajiona? Hilo ndo balalo ambalo wewe ukitaka nifanyia.
Ah, ah.
Aya nani?
He. Mungu wangu, unataka kunitoa kafara mimi?
Nakuuliza wajizungusha?
Unataka kunitoa kafara mimi?
Nakwambia usijizime data kwa kuuliza kwanza.
Ushanikosa, ushanikosa. Hii unataka kunitoa kafara mimi?
Unjiona?
Sikiliza. Nahisi kuna wafanyakazi kama 99 ushawaua. Mimi wa 100 unanikosa sasa. Huwezi kuniua mimi wewe.
Wewe kama kuntoka kijijini kwenu huko.
We, unataka kunitoa kafara mimi? Unataka kunitoa kafara?
Usinisogelee mie.
Unataka kunitoa mimi kafara? Umenikosa. Tena umenikosa vibaya.
Wewe mie ndo kushanikosa.
Wewe umenikosa mimi eh?
Nala kwambia mtego nteguka.
Ih! Kumbe matajiri ndio mlivyo.
Si matajiri tulipo.
Ah.
Unipati mie.
Mimi wewe ndo hunipati tena, huwezi kunitoa kafara mimi wewe. Mimi nimeaga, mimi nimeaga. Nimetoka huko nimeaga saa nyumbani. Ah, nimechanjwa mpaka huku.
We kuna gani nakwambia? Nenda Israeli mkubwa we.
Wewe ndo Israeli wewe. Unataka kunitoa kafara mimi mzee?
Ah, jamaa yule angenikausha.
Ah.
Ba.
Nakusikiliza.
Wajua nini?
Sijajua, hujaniambia hata.
Ehe, ndo subiri nikwambie basi. Ka.
Ah, ndo useme haraka, mimi na kazi zangu.
Haya.
Asema.
Nataka nikwambie unipeleke skuli ya mjini.
Kunkaa kuna inamisha kichwa kunkuja na jibu hilo.
Ehe.
Kama ngupeleke skuli ya mjini.
Ehe.
Wewe ukiona wewe mtoto wewe hivyo ulivyo wewe wa kusoma skuli za mjini wewe.
Ehe, hame na nini?
Wewe nakwambia huna skuli ya mjini. Watakasoma hapa hapa. Wende uruke maji ukanyage tope. Ela nakwambia kwa skuli za mjini wewe hujaa tayari. Kwa akili hizo ulizo nazo. Kwanza skuli za mjini ushakuwa tayari kunitia hasara tu basi.
Ah ah, sikutia hasara bu. Ndankisoma, ana kutia hasara kivipi?
Wewe wataka nitupia nauli tu.
Nkutupie nauli.
Ehe, nawe kichwa hicho. Huo ufahamu wapi hapo?
Uhapo hapo.
Ah.
Meshaweza eti.
Kama ushaweza si tatizo. Mimi nataka nikupimia akili.
Unipime akili.
Ehe.
Hayo mizani wapi?
Si kwa mizani, nataka nikuulize methali zangu tatu.
Ah.
Ukinijibu kwa ufasaha nitakupeleka mjini.
Ah. We ba haya hiyo mesali. We wasema mesali. Mesali cha mtoto tu. Bora hata usiniulize. Maana mimi kwa mesali ni hatari. Bora usiniulize, wajisumbua tu.
Bora sikuulize, nikupeleke tu.
Wajihangaisha. Usiniulize bora, ehe. Usiniulize tu bora.
Una degree?
Yaani mimi kwa mesali master.
Haya vyema. Ela mimi naona bora nikuulize nijiridhishe tu.
Usiniulize, naona utajisumbua bure.
Mwanangu sikiliza. Basi acha nijiridhishe tu mimi mwenyewe.
Ah, usingeniuliza tu.
Anajiridhisha tu.
Haya.
Haya. Kifo cha mende.
Kampigwa.
Tena tafikiria sa. Yaani papo kwa papo.
Nakwambia mimi hatari, usijiulize wajisumbua.
Ah, kweli. Najisumbua kweli. Una bala hiyo?
Ehe, hamende atakufa kizembe zembe. Kwa apite tu adondoke afe. Kuna mpiga huyo ndo akafa.
Wasikose Waarabu napata ushungu wallahi. Napata ushungu. Maana shakuona. Wala kanighilibu akili.
Haya.
Wanighilibu akili. Ndio eh?
Ah ah.
Wewe nakuuliza kifo cha mende.
Kampigwa.
Kama kifo cha mende kampigwa ndio jibu. Hiyo ya kwanza. Sawa? Haya. Abebwae
Ni mgonjwa au mtoto mchanga?
hamna shauri.
Hamna shauri vipi?
Abebwae mesali semayo abebwae.
Ni mgonjwa au mtoto mchanga? Huyo abebwae, hawe baweza kunibeba mimi bila kosa lolote. Si umwi, si mtoto mchanga. Utanchukua tu ntipe.
Ah, siwezi.
Au mtu haumwi ndo kantipe tu.
Ah.
Basi bwana mtoto mchanga au mgonjwa. Lakini kabla ya kuniuliza hiyo ya tatu, nitaka nikuulize.
Aha.
Wajua kila nikikaa, kila nikichungulia, nikienda barabarani, nikitizama, hilo nilitafuta silipati. Wajua mie kunipeleka skuli. Na kila tukisoma japo mawili matatu yakaa kichwani. Najua go. Nenda.
Ehe, ndo maana
Haya. Nitaka nikuulize kwanza. Rodi ni nini?
Rodi raste.
Raste.
Aha.
Si raste barabara.
Sasa nyie mweta barabara ila rodi zetu eta raste.
Haya, sasa hiyo barabara, hiyo rodi tunayoita rodi kwa Kiingereza, kuna neno lingine nalisikia limvuma,
Aha. Aha. Neno gani?
panya rodi. Sasa nikisikia kuna panya rodi, panya rodi, panya rodi, panya rodi, mimi ninavyojua ukisema panya rodi, mpanya wa barabarani. Basi wajua nini?
Aha.
Kila nikikaa siku hizi huenda huko barabarani, nkenda nikatafuta panya rodi, lakini siwaoni kukatiza njia.
Aha.
Panya rodi ni nani?
Wewe mwanangu, wala usijisumbue kwenda numa numa barabarani kuzinga pigwa ngari. Ah ah. Wewe ukitaka jua panya rodi mwanangu, usende barabarani. Chukua simu hiyo kubwa ya tachi, ukikamata hivi yepe yepe utembee nacho, au kikoba cha pesa utembee nacho ovyo ovyo, ama hapo panya rodi haitimi dakika mbili, hazitimu washakuzongea tena, nakwambia utaona.
Basi wajua nini? Nitaka nichukue ile simu hiyo.
Majaribio hayo fanya kwa ile simu ya mameo.
Wajua nini? Wewe ndio kunipa wazo hilo eti. Kwa hiyo ilikuwa nichukue simu yako nirande nayo ili nipate niwaone.
Ichukue simu yangu uone. Ila kwanza usiniharibu akili, maana niharibu akili wewe. Nataka nikuulize swali langu la mwisho. Maji yakimwagika?
Ya njaa.
Haya majibu hayatoa wapi wewe?
Maji yakimwagika ya njaa. Hawe jaribu kwanza. Jaribu chukua doo weka. Chukua dumu mimina maji. Yatamwagika kwanza kabla hayajajaa.
Haya mwagika.
Hayamwagiki mpaka yajae.
Haya mwagika.
Hata ukiona maji yamwagika, yanjaa hayo.
Aha. Mwanangu, skuli ya mjini ushaikosa la kwanza. Sasa wewe uhefaulu tu uhepasi kwenda shule ya mjini eh? Ushafeli. Na sikufeli tu, nataka kupigana vipigi.